Naam, tamthilia ya Wema Hauozi ina wahusika wafuatao: Mabula ambaye ni mfanyilazi pia mume wa Mishi. Tunaye Mishi ambaye ni mke wa Mabula. Dama ambaye ni binti ya Mabula na Mishi. Tunaye Bi Buba ambaye ni mama mstaafu. Kisha tunaye Temba ambaye ni rafiki ya Mabula. Tunaye pia Hiza ambaye ni mkurugenzi wa kampuni. Wahusika waliotajwa katika tamthilia tunaye Saisi na Sheila. Sehemu ya kwanza, onyesho la kwanza. Alasiri, Mabula amelala juu ya sofa kuukuu. Kelele za watoto wanaocheza nje zinasikika na kumfanya Mabula kuzinduka. Anajaribu kutazama huku na kule, lakini anaonekana kulemewa na usingizi. Anasonya na kurejea usingizi wake. Kelele zinapungua, kisha kwa mbali zinasikika sauti za watoto zikiimba. Sauti hizi zinamwamsha Mabula. Sauti: ukuti ukuti, wa mnazi wa mnazi, ukiona upepo. Mabula: watetema teme tema, watetema teme tema. Mabula anapousikia wimbo huu anajinyoosha huku akienda miayo, amekasirika. Hata mtu anapohitaji ukimya hawezi kuupata. Kiwili kiwili kinataka utulivu, lakini wapi? Huu sasa ni wakati wa kuubwaga moyo, lakini utaubwagaje katika zogo hili? Mhali. Baada ya kimya, kumbe ulimwengu unapomtema mtu haumsazi. Laiti hawa wangalielewa, wala hauwezi kuwasitisha. Wakija kukukalia hapa na kukuandama kwa vijiswali vyao kutia homa, utawaambia kinini? Kimya. Utabaki kumunyamunya midomo, utadhani imeingiliwa na funza. Anajinyoosha tena na kwenda miayo, anatikisa kichwa kisha anaita Mishi, Mishi, Mishi kutoka nje. Abe. Mabula, hebu njoo, anasema hadhira. Hebu fikirini. Anaikaribia zaidi. Ninasema fikirini bwana, badala ya kunitazama tu. Mara anaingia Mishi. Mishi: haya, mimi huyu hapa, niambie uliloniitia. Mabula anageuka kumtazama. Wakati gani huu? Mishi: alasiri. Mabula anarudi kitini. Nina maana ni saa ngapi? Mishi anatazama usoni. Mabula. Mabula, nililokuuliza ni kosa, ni tubu. Mishi anaonyesha kukasirika kiasi. Hilo tu ndilo uliloniitia? Mabula, unapokula unabugia ukilacho chote mara moja. Mishi anamtazama tu. Utapaliwa, unasikia? Mishi anamtazama, amebaki kumtazama tu. Mabula anainuka kutoka alipoketi, anamwendea Mishi na kumshika sikio. Analisemea kwa karibu, lakini kwa sauti ile ile alivyokuwa akiitumia. Unaelewa lakini? Mishi anasonga nyuma hatua moja. Mtu mzima, huna haya kuniita na kunisemea sikioni? Ungeyasema huko ulikotoka. Mabula anashangaa na kumtazama. Aliyekuambia ninatoka kwenye masikio ya kusemwa ni nani? Mishi, kwani ni lazima kuambiwa kila jambo? Kwani mnakosa wa kuwasemea huko kwenye hivyo vilabu vyenu? Mnadhani hatuyajui? Mabula, liseme basi unalolijua. Mishi anadakia. Ndiyo desturi yenu, mnadhani sisi ni mabwega. Mabwega haswa. Kimya, wanatazamana. Aliye na macho haambiwi tazama. Mabula, yakiwepo hayo uambiayo, utayasema hivi usemavyo? Mishi, Hataki kuyaendeleza mazungumzo haya. Tafadhali niambie uliloniitia au kama halipo niache nizifuate shughuli zangu. Mabula anamtazama kwa muda. Mimi nimerudi nyumbani kuja kujipumzisha, lakini hakuna atakaye kujua kuwa ninahitaji walau tone la utulivu. Mishi kwa kejeli. Hatukulijua hilo bosi. Tungekuletea hata na usingizi wenyewe ukutwae mpaka utakapopenda kuamka. Mabula amekasirika. Mishi, usifikiri mimi mlevi wa kufanyiwa mizaha sampuli hiyo. Mishi, basi kaliseme la kukufanya kuniita bwana. Nina shughuli zinazo nisubiri na karibuni giza litakuwa linabisha. Nacho hicho kitaa changu hakina hata tone la mafuta. Kimya. Mwenyewe hapo wajua fika kuwa hatuna mafuta taa ilhali wataka kuyafanya mafupi kuwa marefu. Mabula. Ni vizuri unavyopanga kuifanya kazi, lakini nimekuwa ninashangaa kuwa siku hizi sipati tena makaribisho kutoka kwako kama zamani. Hata kuambia hao watoto kupunguza kelele au waende wakachezee mbali huko inakuwa ni mpaka tufanye kesi kama hizi. Mishi, wanaume bwana mna mambo. Mabula ameshangazwa. Mambo gani tena? Mishi, hayo hayo ya kutaka kufanyiwa kila kitu. Kimya. Sijui ndiyo ufalme huo? Mabula anaelekea kufurahishwa, anatabasamu. Ufalme gani wewe? Mishi kwa udhabiti. Sasa naona kwa nini aliyesema kuwa wanaume ni kama Mabula. Ala, yamekuwa hayo tena? Mishi, mimi nikwambia tu Mabula. Wewe umeamka asubuhi ukaondoka na uliporudi ukala na kujimwaya hapo kwenye sofa. Mimi huyo na shughuli za nyumbani. Nitafute chakula, nikuletee maishi. Nialetee mezani, nikupakulie, nikuletee maji ya mkono, nikunavye, halafu nikutilie. Na hata kinapokuwa mbele yako huwezi kukila mpaka nikuambie karibu mume wangu. Tena si mara moja hiyo, kila siku. Na bado unaona haitoshi. Sasa unataka niupalilie usingizi wako kwa kukufukuzia watoto? Anamtazama kwa hasira. Jambo Mabula, jambo ndogo kama hili linakufanya kunitolea lecture nzima. Mishi, hiyo ndiyo maana ya ndoa hasa. Kufaana bwana kitu muhimu katika ndoa. Mishi, unapofanyiwa ulitakalo inakuwa ni kufaana na si kinyume chake. Mwanaume bwana, hata sahani hawezi kuondoa mezani, ni mpaka mwanamke amuondolee huku yeye ameketi mguu juu ya mwingine. Hivi anaketi na kuweka mguu juu ya mwingine. Ni kama kusema unaona kuwa mimi ndiye bwana hapa, huku wewe unaumia. Sikiliza mke wangu, mimi sitaki kuyaingilia mambo madogo kama hayo, maana ninataka wewe ufanye. Mimi ninayafanya makubwa makubwa kama vile kupiga maji na kurudi ukiwa hoi. Maji? Maji mwenzangu, umehitimu ufundi wa maji. Bado kidogo upate usogora wa maji. Si kweli. Si kweli? Hata kidogo. Nidhibitishe. Sawa. Haya, simama tuone. Anasimama. Wapi? Ulevi uko wapi? Mlevi asingeweza hata kusimama. Mabula, unayaamini hayo uyasemayo? Si umeona mwenyewe? Acha nione sasa. Hebu simama wima ima kwa mguu mmoja. Basi ona mwenyewe. Anajitahidi kusimama lakini mwishowe anashindwa na kuanguka. Mishi anamkimbilia na kwenda kumuinua. Ona sasa, umeumia. Ameinuliwa? Kwani nimeanguka kutoka gorofani? Hujui kuwa hakuna mwiba usiokuwa na uchungu? Anajifanya kutazama kuta za nyuma. Hii nyumba hii Nyumba nayo imekufanya nini? Hizi nyumba za kubabaisha humfanya mtu na kukugua kwa kukosa level. Nyumba yenyewe wasiwasi kama waliotengeneza. Bila kibanda hiki leo ungeficha uso wako wapi? Ungejisitiri wapi? Kimya kifupi. Umesahau mara? Mbona umekuwa mwepesi wa kusahau? Sikiliza Mishi nikwambie, it's just a matter of time na mimi nitakuwa where I belong. Unapostahili ni wapi ikiwa hata mwiko wa kupikia karibu tutaomba? Mabula, amka bwana, toka katika ndoto. Mimi ninakuambia ukweli, wewe unaona bure. Unayaona yote kuwa mzaha. Ukweli gani? Unayashikilia ya jana kana kwamba ndiyo ya leo. Hata ukuti kukubali kuyumbishwa na upepo bwana. Anashtuka, anamkazia macho Mishi. Huu ukuti una nini? Kila wakati ukuti ukuti. Hata na hao watoto wajualo kuimba ni ukuti. Hakuna nyimbo nyingine za kuimbwa? Anacheka kicheko kirefu cha stihizai kisha kimya. Mabula, watoto wanaimba tu wimbo wa upendao. Kama wanaupenda, ukuti wa mnazi au mwingineo. Hayo ni mapenzi yao. Au unaona kuwa mimi ndiye ninayewapangia nyimbo gani waimbe? Kwa sauti ya chini, si lazima kuwapangia, lakini unaweza kuwaelekeza wajue la kuimba. Mabula, sema, una habari mimi ni nani kwako? Sasa swali gani hili? Kwa msisitizo. La, iwapo mimi nani kwako, maana ninaona unanifanya mimi perfect wa watoto wanaocheza. Sijui kama ni class prefect, games prefect au music prefect. Sasa imekuwa ni hayo. Ndiyo haya ulianza wewe. Ningekuwa mke kwa maana ya mke, usingeniweka kundi sawa na watoto. Anacheka kicheko kirefu. Mishi, ninashindwa kuelewa kwa nini mambo madogo yanakuchenga usipowapa watoto mwongozo atawapa nani? Hebu niambie. Mwongozo katika michezo ya watoto? Mishi, usidharau nguvu za nyimbo. Wanasema mwanzo wa ngoma ni lele. Basi kama ni lele, nimeicheza sana hiyo lele. Amekinai mjadala. Usidhani wa namna hii hauwezi kutufaa kitu. Angalia muda wote huu umekuwa ni mvutano usiokuwa na msingi. Tumeharibu muda mwingi kubishana. Hivi ubishi utatufaa nini? Mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Ingekuwa ni mimi, ungetafuta maneno ya kunitwagia. Sasa inapokuwa ni wewe, inakuwa ni kupoteza muda. Haya, wanatazama. Wewe mwanamke, umeona wapi mwanamke akimtazama mwanaume namna hiyo? Hata ukope upesi upesi. Bado Mishi amemtazama tu. Analichukulia kuwa utendo la kumdharau. Nimeona kuwa siku hizi umeanza kuota nundu mgongoni. Anageuka na kuelekeza mgongo wake alipo Mabula. Nundu iko wapi? Umeiona kweli wewe? Mimi bado ni yule yule Bindi Mayenga. Si ng'ombe wala ngamia au kitu chochote chenye mfano wa nundu. Anainuka, anaongea kwa hasira. Ondoka hapa. Kila wakati tukizungumza inakuwa ni ondoka hapa. Hukuja kwetu kiguu na njia ukawa unaniandama. Sasa nimekuwa si kitu. Ndio tabia yenu wanaume. Kwa udhabiti huku anamnyoshea kidole. Mimi ninakuambia uwaeleze watoto kuwa sitaki kuusikia huo wimbo wao, na badala ya kufanya hivyo unaanza kuniletea mijadala ya kiskuli hapa. Huo mjadala na ukome, la usivyo. Mabula, waninyoshea hicho kidole kimoja lakini huoni wajinyoshea vingapi? Kura ya vidole nimeshinda mimi. Anaonekana kukasirishwa zaidi. Lipo unalolitafuta na utalipata. Mabula, haifai kunitisha. Hayo yalikuwa ya zamani. Sasa yamepita, ya leo mapya. Anaanza kuelekea alipo Mishi. Eti ya zamani yamepita? Umeyapitisha wewe? Mishi anatembea kinyumenyume huku anacheka hadi anatoweka jukwani. Wewe Wewe! Mabula anapokaribia mwishoni mwa jukwaa, taa zinazimika. Giza.